Kizinga JR, hatimaye mtani wenu jana akafanya jambo lake. Uliona?
Jambo gani?
Simba ikamkanga mtu goli 2-1.
Mpira gani mbovu ule bwana na wewe mu? Ule nao mpira ule.
Huo sio mpira kwani ule?
Ule mpira wale walikuwa nakufa ile ngoma ilikwenda sare kama kawaida pale Matuta. Kwa sababu si ndio wanakuwa wanaishia pale.
Kumbe
Simba michuano hiyo wanaishia pale kwa kama bahati. Tumeona ule mua ule mtoto amepiga hapa na kawe. Hamna kipa mule kamba.
Nilishangaa lile shuti watu na madongo kumbe.
Yaani hawa watu mimi nakwambia ndio maana wanapata tabu sasa hivi. Ndio maana wakaamua hata kuikimbia Yanga mimi nakwambia mu.
Unamaanisha nini hiyo?
Kwa sababu ya dhuluma hizo. Angalia Aishi Manula yule pale, yuko benchi pale. Shindwa kumwacha Aishi Manula. Mimi nikwambia hawa ndio watu ambao wanasababisha mpaka taifa letu lili linapata shida kwenye mambo ya michuano ya kimataifa.
Labda kiwango chake labda kimeshuka Shimanula.
Hana kiwango kilichoshuka Aishi Manula, nani wa kumkalisha benchi pale? Aishi Manula yule pale alitakiwa awe kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa atamuita nani? Hana mechi fitness. Umenielewa? Lakini angalia wameenda kumfanya amekaa benchi. Tusimwache mtu aondoke. Mwacheni mtu akatafute ugali wake sehemu nyingine. Hey. Kwa nimeona mpira mbovu wamecheza jana, japo wameshinda. Wewe unaona yule mchezaji wao yule kibonge yule. Mchezaji gani yule? Kawekewa kwenye njia, funga goli hiyo hapo.
Nani unazungumzia Mutale?
Ateba.
Ateba.
Hujaona katenge bounce katengenezewa mali, kaenda kakutana na kipa.
Bouncer.
Kipa kacheza, wewe umewekewa kwenye njia unashindwa kufunga. Hamna mchezaji mule, mimi nakwambia kuna kitu.
Hamna kitu. Ateba sio mtu.
Subiri uone kesho burudani.
Burudani kesho.
Dar es Salaam.
Anachokifanya Simba.
Sisi sio kama wao. Timu kama ile unashindwa kuishona hata goli 8. Ndio maana nakwambia walikutana na wagonjwa waliocheza na Dodoma Jiji. Sasa hao waliocheza jana na Dodoma Jiji wapi wazuri? Nakuuliza wewe, kwa sababu Dodoma Jiji wako ligi kuu, wale wako ligi daraja la kwanza. Alafu wako nafasi ya 6 kwenye ligi yao. Ligi daraja la kwanza wako kwenye nafasi ya 6, wamefunga goli 2-1. Dodoma Jiji wamewaokota, wamewapiga goli 6. Unajisifia mtu anafanya na hivi kabisa. Mimi nataka nishangae Kibu Denis afunge na goli. Kibu Denis anafunga goli watu wametoka.
Jana kuna mchambuzi alisema kwamba matokeo waliochukua leo Simba ndio maana walikimbia dabi kwa matokeo haya.
Hii sio matokeo hayo tu. Simba wana vitu vingi sana ambavyo viliwafanya wao wakimbie dabi.
Kumbe
Umeelewa? Hivi wewe nikuulize kitu kimoja. Kwa namna ambavyo umemuona performance ya Pacome Zouzoua, kwa namna ulivyomuona hata alivyokuwa anacheza kule Singida, namna alivyochukua kile kijiji, umeelewa bwana? Hivi Pacome Zouzoua uende ukamjumulisha akacheze na mbuzi? Mimi nawapongeza Simba baada ya kuona Yanga iko on fire, Yanga ina kikosi kizuri, ina watu wa hatari, wakaona hawa watu ili kuwaziwia tuandae na mbuzi. Hey, ndio tunaweza tukawaziwia Yanga. Walifanya vizuri sana. Tofauti na mbuzi na kutengeneza ule mchongo. Walikuwa nakufa goli 7 wale.
bila mbuzi
Yaani ilikuwa mpango ilikuwa ni mambo mawili, wakizuia mbuzi kuingia ndani, wakizuia mbuzi zisiingie ndani, basi ni kugomea mchezo.
Kumea mchezo.
Hey. Kwa hiyo hawana timu nzuri, hawana timu ya ushindani
Nakataa mpaka sasa kwamba timu yao bado ni mbovu.
mbovu. Shida ni moja, wanaleta fujo kwenye hii nchi. Wanaleta fujo tu. Yaani timu ni mbovu mpaka viongozi wao. Mimi ndo nakwambia hivi wewe, viongozi wa serikali, waziri mwenye dhamana, naibu waziri, msemaji wa serikali Msigwa, wote wako Benjamin Mkapa kwenye kikao cha viongozi wa Yanga, bodi ya ligi pamoja na TFF na viongozi wa Simba. Kiongozi baada ya kutoa maelezo yako umemaliza, unatoka nje, waandishi wa habari wako pale wanakuuliza bana, nini kimeendelea? Unawaambia waziri alitaka kujua mambo ya michezo, mpira unavyoendelea kwenye nchi yetu, huyu ni mgeni kama mnavyojua. Tuambie wewe umeitwa ndani kule pamoja na viongozi wa Yanga kuhusiana na swala la dabi, unasemaje? Anakuambia sisi hatuna vikao nao. Tungekuwa na vikao nao tungekaa nao pamoja. Wewe ni kiongozi wa mpira kweli?
Ngozi.
Kwa hiyo na maana unataka kutuambia sisi Palamagamba hajui kwamba mpira wa nchi unaendaje? Waambie wana Simba wenzako. Hawezi kuwaambia kitu kwa sababu wao walishatekelezewa shida zao. Simba ndo waliokuwa wanahitaji wao wasicheze mechi. Bodi ya ligi pamoja na TFF wakakubali shida zao, wakawatekelezea. Kwa hiyo vikao hivi ni vya kwetu sisi wana Yanga ambao sisi tulinyimwa haki zetu. Sisi na sisi tunataka tutekelezewe shida zetu, kwa kuwa wao Simba walishatekelezewa shida zao.
Ukimuuliza mwana Simba sasa hivi, muulize tu mtu yoyote, hata Mandala yule mshenzi mshenzi, muulize. Muulize Mandala. Saa hizi wana Simba wengi mnaonekana kutaka mchezo, si ndio? Kama mko tayari kutaka mchezo, mnataka mchezo upigwe. Hata mwanadada Dazu, dada yao yule, sio, alisema mchezo tunao na tunatamba nao, si ndio? Sasa kamuulize Dazu, mmeshatekelezewa shida zenu, haja zenu, eh? Mambo yenu mliokuwa mnayataka kwa bodi ya ligi na TFF mmetekelezewa tayari? Kama mmetekelezewa mtuambie, ili tujue tunaanzia wapi, ili kusiwepo na kipengele.
Wengi wamekuwa wakiuliza kuhusiana na jana ile. Jana mliandamana bwana uwanja wa Benjamin Mkapa pale wakati viongozi wakiwa wanajadili yao au wanafanya mkutano wao. Lakini wanasimba wametoka hadharani na kusema kwamba muwape majibu pale mlifata nini?
Sisi kwanza hatukwenda kwa ajili ya watu wa Simba, umeelewa? Sisi, wewe nikwambie, sisi watu wa Dar es Salaam Young Africans, mashabiki tuliokuwa pale Benjamin Mkapa, tumekwenda asubuhi kwa lengo la kuwasapoti viongozi wetu. Hatukuwa na maana kwamba na sisi kwenye mwaliko tupo, hapana. Ndio maana tulikuwa tumekaa nje pembeni kule. Tumekaa pale kwa lengo tu la kuwasapoti viongozi kwamba mlipo na sisi tupo. Umeelewa bwana? Viongozi wetu wanaingia ndani wanakuta rundo la mashabiki wao wamekaa pale. Yes, Engineer Hersi anaingia ndani, anajua kabisa vijana wangu wale pale wamekaa nje, wameacha kazi zao, wameacha shughuli zao za kuingiza hela kwa ajili ya familia zao, wamekuja kusubiri kujua nini kinachoendelea, nini kitakachojiri. Umeelewa bana? Kwa sisi tuliacha kazi zetu tukaenda pale kwa lengo la kuwasapoti viongozi wetu ili wajue ule msimamo tuliouweka wa sisi kwamba hatuchezi tena mechi na wao uko pale pale, ili wanapoingia ndani waende na kauli mbiu ni moja tu ambayo inatoka kwetu sisi, hatuna mchezo nao tena.
Kikao kimefanyika lakini bado msimamo wenu ni ule ule.
Kikao kimefanyika na moja kati ya vikao vilivyofanyika mule ndani, kwa maelezo nimekupa maelezo ya pande moja, kiongozi wa Simba namna ambavyo amejikanyaga kushindwa kutoa maelezo, namna gani wale wana Simba ili wajue kwamba wana kiongozi wa aina gani. Wana Simba na watu wote wa mpira walikuwa wanataka kujua kwamba nini kilikuwa kinaendelea mule ndani. Wewe waziri amekuita ili ukamwambia habari za mpira, amekuita kwenye kikao cha dabi, toa maelezo, waambie wanahabari ili wana Simba wote wajue. Unawaambia kwamba oh, anataka kujua maendeleo ya mpira, maendeleo ya mpira kitu gani? Alafu useme naona kiongozi umemchagua. Eh? Kiongozi wa mpira alisema nini? Engineer Hersi Said, kiongozi mwenye hekima, kiongozi mwenye busara, kiongozi ambaye ni mkombozi wa sheria na haki, kiongozi ambaye yupo kwa ajili ya kuzitetea sheria na kanuni za mpira wetu, kiongozi ambaye yuko tayari kumwaga damu yake kwa ajili ya kuokoa mpira wa nchi, kiongozi ambaye ameaminiwa na Afrika nzima kwa ajili ya kuongoza mpira. Alitoa maneno machache tu baada ya kuona kuna mashabiki zake, wanachama wake wako nje, alitufata, kashuka kwenye gari,
Sema
mmenichagua kuwa kiongozi wenu kuisimamia Dar es Salaam Young Africans, si ndio? Tukasema ndio. Akatuambia asante. Maneno mangapi hayo? Matatu yenye ujazo, yaliyoshiba. Ona namna alivyojaliwa kuwa na hekima ya uongozi baba yule. Yaani kundi la watu wengi, yani akatoa maneno yake matatu tu, watu wote tukafanya hivi na tukasukuma gari. Tukasukuma gari huko tunasema hatari hiyo. Si umeelewa? Huku tunaimba nyimbo zetu za mapambio zetu tunafurahi.
na usinga wako pembeni.
Hey, tunafurahi. Maneno mangapi? Ona mzee wao alivyojimaliza, maelezo mengi, si waziri Palamagamba, sijui amefanya nini na nini, maelezo mengi ya nini? Kiongozi mwenye maneno machache anajua haya wao watalizika hawa. Katupa maneno matatu tu. Watu wa sasa yeye akawape.
Sawa sawa.